Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe mzawa wa taifa la Kenya na viunga vyake. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Neno la Bwana likanijia kwa habari ya uchaguzi wa nchi ya Kenya katika kile kitabu cha Yeremia 1 na ule mstari wa 4 hadi wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema kwa habari ya taifa la Kenya juu ya swala zima la uchaguzi. Bwana akasema katika kile kitabu cha Yeremia 1:5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hivyo Bwana ameniweka kuwa nabii wa mataifa, ila leo ninatoa unabii juu ya taifa la Kenya kama neno la Bwana lilivyoweza kunijia. Na kadhalika vile vile ukisoma katika kile kitabu cha Ezekieli 2:2 inasema, naye aliposema nami roho ikaniingia, aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, ili niseme na wewe ambaye ni mzao wa taifa la Kenya juu ya swala zima la uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Hivyo nikujuze ewe uliye mzao wa taifa la Kenya kwamba Mungu na mbingu imemkusudia William Ruto kuwa ndio rais wa nchi ya Kenya, na huku ikimpasa aiongoze nchi kwa haki yote. Hivyo ninarudia tena, mbingu imemkusudia William Ruto kuwa ndio rais wa awamu hii inayofuata, kama vile Mungu alivyokusudia na mbingu ndivyo ilivyokubali iwe hivyo. Katika ukisoma, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliye ndani ya taifa la Kenya na viunga vyake, uthibitisho mwingine kwamba Mungu ameniweka juu ya mataifa na juu ya falme ili nitoe unabii juu ya mataifa na juu ya falme na juu ya lugha na makabila mengi. Tusome Ufunuo wa Yohana 10 na ule mstari wa 11. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Hivyo leo natoa unabii huu juu ya taifa la Kenya, na taifa hili la Kenya ninazungumzia kwa habari ya wafalme. Hapa nimeambiwa nitoe unabii juu ya wafalme wengi, lakini leo naongelea kwa habari ya mfalme ambaye Mungu amemkusudia aiongoze nchi ya Kenya ambayo ni William Ruto. Na yapo ambayo Mungu amenijuza, msipoweza kutimiza haki yote, mnapaswa mjifunze kwa habari ya nchi ya Tanzania. Pale ambapo waliposhindwa kutimiza haki yote, walipatikana na madhara katika taifa lao la Tanzania kwa kumpoteza kiongozi wao baada ya kutokutimiza haki ya yule aliyekusudiwa aiongoze nchi ya Kenya. Na uthibitisho ni huu katika kitabu cha Mithali 12:21. Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Hivyo Kenya, mtakapotimiza haki kwa yule Mungu aliyemkusudia, hamtapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Hivyo msipotimiza haki yote, hakika mtajazwa mabaya ambao mnayaona yanaendelea duniani hivi sasa, kwako kwa njaa, kwako kwa magonjwa mlipuko. Hivyo mtakapotimiza haki yote, mtaepukana na misiba. Hivyo nchi ya Tanzania haikuweza kuepukana na msiba kulingana na kutokutimiza haki yote. Hivyo inawapasa mjifunze kwa wale waliopita, msije mkadiriki kuiba kura, msidiriki kuchukua haki ya mwenye haki.
Mkifanya hayo, hakika neno hili la Mithali 12:21 linasema mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Hivyo Kenya, mtakapotimiza haki, hamtapatikana na msiba wowote, hamtapatikana na mapigano yoyote, hamtapatikana na uharibifu wowote wa miundombinu ya nchi yenu. Hivyo yawapasa mtimize haki yote ili msijazwe mabaya. Hivyo nina agizo pia juu ya nchi ya Uganda, pale ambapo walishindwa kutimiza haki yote, hivyo Yoweri Kaguta Museveni kadhalika atajikuta akikinywea kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Bwana na nchi yao kupatikana na msiba kulingana na kutokutimiza haki kwa yule aliyekusudiwa atimizwe. Hivyo Uganda ipo katika hatihati ya kukabiliana na msiba kwa sababu hawakuweza kuitimiza haki ya yule mwenye haki. Asomaye na afahamu. Nimewekwa juu ya mataifa na juu ya falme na wafalme wengi na lugha, ili niwaambie kile ambacho Mungu anatazamia kifanyike hivi sasa. Maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Amen.